Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na tumekutana taarifa zote ambazo trend kwa mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Mange Kimambi pamoja na Mama Dangote. Mange Kimambi bana ameweza kushangazwa na sehemu ambayo familia ile Diamond pamoja na watoto wake lakini pia na ndugu walipokuwa wakiangalia movie au sinema. Sasa Mange Kimambi anajiuliza Mama Dangote hapo ni wapi? Amemfuata hadi kwenye peji ya Mama Dangote akitaka kujua hiyo sehemu ambayo wanaangalia movie ya watoto, je, ni kwa Diamond au ni kwa mtu gani? Amebidi aende akautafute umbea kwa Mama Dangote. Licha kuwa Mange Kimambi pamoja na Mama Dangote ni watu ambao hawapatani kwa sababu Mange ni mtu ambaye ashaandika habari nyingi sana za Mama Dangote, ashaandika habari nyingi za Diamond Platnumz. Lakini kifupi ni kwamba Mange Kimambi yeye mwenyewe huwa anasema akija Tanzania watu wengi watamshambulia, kina Nandy, Wolper, Wema, Irene Uwoya, Elizabeth Michael, mastaa wengi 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 wengi, wote alishagawaandika, wengine akaposti mpaka picha za utupu. Kwa hiyo ni watu wengi ambao dada yetu huyu Mange Kimambi anabifu nao. Sasa baada ya video ambayo inasambaa kwenye mitandao ya kijamii ikionyesha Diamond akiwa na familia, akiwa na kina Taraji, kina Tahia, kina Mama Dangote na wengine wengi na kina Tiffah bila kuwasahau kama wageni rasmi waliokuja. Kuna video ambayo inaonekana wakiwa wana watch movie, sio sehemu ambayo wanaangalia kikweli imekaa makini. Sasa watu wanataka kujua ni sehemu gani hiyo, ni kwa Diamond mwenyewe au kawapeleka kwenye kumbi ya sinema kwenda kuangalia. Lakini hapo ni kwa Nasibu, kama sio kwa Nasibu basi itakuwa ni kwa Mama Dangote. So unajua Diamond akionaga watoto wake wamekuja, yuko razi afanye vitu vikubwa vya kuweza kumfurahisha watoto wake ili watoto wake waweze kuenjoy, wasichukie kuwa kwa baba, waweze kufurahia kweli kweli. Sasa tutakuwekea video hizo uweze kuziona, licha kuwa kapteni tayari ashakusogezea, lakini nitakuwekea pia na tuweze kuona Mange Kimambi kaandika nini baada ya hiyo video kuwa imepostiwa kwenye peji ya Instagram ya Mama Dangote. Hebu tuangalie kwanza video.
That's two of my mommy and daddy. He's peeing! You're pissing your pants! You're pissing your pants! You're pissing your pants! Ah! They were just recording.
New horror flick Chucky Goes Psycho. The film tells the urban legend of Chucky and Tiffany.
Tiffany! Tiffany! My name's not Tiffany! My name doesn't have a Y at the end. Tiffany Awa.
Guys, I think Tiffany's left.
How do you? How do you turn? How do you turn?
How do you?
You have to do this. I'm losing control. Stop.
You want this one?
Yeah. Let me try.
Oh, Tiffany's cheating. You're supposed to go from this way. Come on, get
No, you can't.
Kama toka kuangalia video, Mama Dangote yeye akaja kuweka tu emoji ya love akuonyesha ni upendo wa hali ya juu, wanapendana kweli kweli familia, mambo yamekuwa ni mazuri. Diamond Platnumz ameleta watoto wake wamekuja kuenjoy. Sasa Mange Kimambi akaja kwa Mama Dangote hapa akamwambia kwamba Bi Sandra, hapa ni ndani kwa Diamond au nataka nikaripoti vizuri kwenye app yangu, naomba uniambie Mama Diamond, hapa ni kwa Diamond mwenyewe au ni sehemu gani? Maana nimeshindwa kuandika kwenye app yangu kuleta umbea, niseme ni sehemu gani watoto wa Diamond wanaangalia hiyo movie. Kwa manake Mange ambaye ni umbea tunayemwaminia ameweza kupelea kujua hapa ni ukumbini au ni sehemu gani, ni kwa Diamond au ni kwa Mama Dangote. Kwa hiyo ye mwenyewe kapoteana. Kifupi ni kwamba wanaenjoy, watoto wanakula bata. Hata kwa mama yao kule South Africa issue kama hizi huwa hawazipati, lakini wamekuja kwa baba, wanapata burudani kweli kweli.
Wanasema kwamba wallahi wewe ni mchokozi sana, wallahi wewe ni mchokozi mno. Na mimi nimejiuliza hayo maswali jamani, hivi hapa ni sehemu gani? Wanasema kwamba du, hapo itakuwa ni home cinema, itakuwa ni kwake home cinema. Kwa hiyo Diamond ameamua kuwatengenezea watoto wake waje enjoy. Wasema shikamoo Damange, ila wewe umeamua kumfuata Mama Dangote kabisa umuulizie mambo yako ya kipuzi. Wanasema kwamba shida sio upuzi, shida ni kutaka kujua hapo ni sehemu gani. Wanasema kwamba you have been able to rent your own apartments. Now Diamond anaishi maisha mazuri. Halafu nashindwa kujua hiyo ni sehemu gani. Diamond ni star, ndio tofauti ya Diamond na wasanii wengine. Kwake tu pamekaa kisuperstar zaidi. Wanasema kwamba Diamond umetupa shule na mimi nikijaliwa maisha nitaweka cinema room. Hizi ndizo exposure unazozitaka na sio hizo za magari. Yaani kiukweli Diamond umeupiga mwingi sana kwa kweli, umeupiga mwingi. Wanasema kwamba wewe Mange Kimambi unategemea Mama Dangote akujibu kabisa kwamba akujibu wewe kwa kitu gani hasa, ukavimbe ujidai kwamba Diamond Mama Dangote amenijibu. Miaka raki usitegemee kujibiwa na Mama Dangote hata siku na moja. Wasema wewe ni mbea na ujuaji wako wote umeshindwa kutambua hapo ni wapi. Kwa nini lakini jamani, nikusaidie tu, hapo ni kwa boss Diamond Platnumz, na hizo chumba ni chumba rasmi kwa ajili ya kutazama movie na sio movie unaweka sebleni. Sebleni kule unapopaona ameweka kuna sehemu pia ya kucheza game PS, lakini hapo ni sehemu maalum ya kuangalia movie. Huyo ndo Diamond. Jua kutofautisha kati ya Diamond na wasanii wengine wote, na wala msiendelee kumlinganisha na Nasibu Abdul pamoja na wasanii wengine, wasanii lalahoi. Wasema Damange wewe ni mbea bingwa, lakini hapa umepelea kujua ni kwa Nasibu au ni kwa nani. Wasabi Sandra, hayo ni mababa yaliyokaa nyuma yanaangalia hayo yakiwa nyumbani hiyo yana. Wanasema kwamba Mange Kimambi, Mange una nini lakini kwa Mama Dangote leo unamfuata kabisa, unaomba kujua hapo ni sehemu gani. Wasema dada Mange umeshindikana kwa kweli na kugawa bure, yani unataka from the original source. Umeenda kwa Mama Dangote kutaka kujua hapo ni wapi, unategemea Mama Dangote atakujibu. Wanasema kwamba halafu wewe ulichelewa kusema hivi, unanitafutia nini jamani Mange Kimambi? Wasema this family loves jamani, wako vizuri sana. Wasema ila kuna watu wanaishi jamani, watu wanaishi vizuri. Yaani unaenda kuangalia movie na maduvel, umejifunika. Wasema kwamba my name is not Tifa. Sasa huyo Taraji anasikia kweli. Wasema jamani, Wanasema kwamba jamani, watoto wako on screen all days, find them other skills to develop. Acheni kuwaweka kwenye screen kila siku, wanapoteza uwezo wao wa kufikiria na kujifunza vitu vipya. Wanasema kwamba Tifa ana mdomo, she is speaking her mind and the problem is being solved, get over it. Anasema kwamba get over it. Wanasema kwamba Tom Kaka halafu umejaa. Wanasema yupo Kimbulu Zuchu wala hawana time naye kabisa, hata kama atajileta hawana muda naye. Wasema with your hub next to you, umependeza kweli kweli Mama Dangote na mjukuu wako, wajukuu zako. Wasema kwamba ambako hamtaki kuzeeka. Okay, wanasema kwamba familia imejaa, akiongezeka na Nasibu Junior basi kutakuwa ni vizuri zaidi. Wasema sasa kama hela ipo kwa nini tusishare tulicho nacho? Tutafuteni hela jamani, haya maisha yanawezekana kabisa. Diamond pesa nayo jamani, angalia tu wanapoangalia movie watoto wake, ndio tunajua kutofautisha kwamba kijana ana pesa au hana pesa. Namkubali sana Diamond Platnumz, yuko vizuri financially, yuko vizuri sana, anawakimbiza wasanii wengi kutoka hapa Tanzania na nje ya Tanzania. Bwana, hizo ni baadhi ya komenti za watu. Sijui una maoni gani? Wewe comment hapo chini tutapita nayo, lakini kama ndio mara yako ya kwanza kutumia channel hii ya 2GETHER Online, basi naomba usisahau usubscribe kuhakikisha kabisa unapata habari zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye ndipo Mola akijali. Naitwa Kelly, Mr. Update wako wa kila siku. See you once you see me for more info. Ciao.